Hawa ni vijana wote wa kitongoji cha Gidamai, kijiji cha Mreru, wanafanya kazi ya maendeleo kudhibiti njia ya barabara sehemu korofi kwa ajili ya maji. Wananchi wameshindwa kupata huduma za maendeleo kama kusafirisha mifugo, mazao yao, kupeleka wagonjwa sehemu cha zahanati kwa sababu barabara imekuwa korofi. Kwa hiyo vijana wamejitolea kufanya kazi kwa moyo ili wazibe sehemu ile korofi kwa ajili ya barabara kupitika. Naomba serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan waweze kutusaidia ili waunge mkono vijana hawa kutengeneza barabara sehemu zilizo korofi. Lakini pamoja na hayo, tunampongeza serikali ya Samia Suluhu Hassan kwa kazi nyingi alizofanya katika kijiji cha Mreru na wilaya ya Hanang'. Pamoja na kwamba miundombinu ya barabara ni mbovu, lakini serikali ya Samia Suluhu Hassan wafanya kazi nyingi, hasa kipindi kile ambacho mlima Hanang' imefanya poromoko ya tope, lakini Samia Suluhu Hassan na serikali yake wameleta kazi ya maendeleo kuwajengea wale walionusurika na kazi ile ya tope, wamewajengea manyumba na kuwaletea chakula. Hii tunapongeza serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi hiyo.
Na tatizo hili la barabara liko kwa muda gani?
Hii tatizo la barabara imetokeza kwa muda mrefu sana, lakini hasa kwa sababu ya mwaka huu mvua kuwa kubwa, imeshindwa hata kupitika. Watu wamepata shida sana, hasa hata siku za minada. Magari walikuwa wanakuja mpaka Basodami kwa kuleta abiria siku ya mnada, lakini kwa sasa hivi hawezi kufika. Boda boda hasa sasa hivi hawana kazi, vijana wamekaa kwa sababu barabara haipitiki. Lakini vijana wamesema tunajitoa kwa moyo ili tudhibiti hii sehemu korofi, ili serikali waweze kuleta mkono wa kutuunga mkono kwa ajili ya kumaliza.
Tunamshukuru Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu kwa ajili ya kutuletea umeme kwa kitongoji chetu cha Basodami. Hapa tuna umeme na tuna shida kubwa kidogo kwa ajili ya barabara hii ya Basodami, kutoka Basodami kwenda Katesh. Hapa tuna shida ya barabara kwa ajili ya upitaji wa magari, magari inapata shida wakisafiri kuelekea Katesh, tunapata shida kwa ajili ya mazao, tunapata shida kwa ajili ya wajawazito kwa sababu magari haipitiki. Na hapa tunaunganisha kama kijiji mbili, Tumbeta na hapa, na hii barabara yote hamna moram, ni matope tu, na tunapata shida kwa ajili ya matope, hatuwezi kufikisha hata mazao. Tunakaa na mazao yetu mpaka bei inashuka, hatunaga hata faida hata kidogo kwa ajili ya wakulima. Wakulima wanapata shida kwa ajili ya mazao yao. Tunalima, tukimaliza tunaweka kwenye gaa, tunaweka kwenye store, tunasubiria bei. Na kwa ajili ya mvua hii kubwa sasa hivi hatufikishi hata sokoni, na sasa hivi tunakaa na mazao yetu kwa ajili ya hii barabara. Tunaomba serikali yetu atusaidie kwa ajili ya barabara hii, atuunge mkono, kwa sababu wananchi sasa hivi ametoa nguvu zao, wenye trekta ametoa matrekta bila malipo. Tumehangaika kwa ajili ya sehemu korofi.
Watoto wakati wa mvua, watoto wa shule wanapata shida, inabidi mtu achukue jukumu la kumsafirisha mtoto wake kwa bodaboda. Unaona, inabidi achukue bodaboda kwa sababu mtoto peke yake hataweza kupita, atapitaje? Hata watu wa mabodaboda nao wanapata shida kwa namna ya kupita kwa sababu ya barabara kuwa mbovu. Wewe mwenyewe si umekuja na bodaboda? Si umeona changamoto? Kwa hiyo hii barabara kutoka hapa mpaka karibia Katesh, kama sikosei, kwenye kilomita inaweza ikawa 10, sehemu ambayo ni pabovu sana ni kama hiyo. Kwa kina mama asilimia kubwa wanajifungua nyumbani kwa sababu unakuta masika kama hii ni nani? Kwa mfano mama akipatwa na uchungu saa 8 za usiku au saa 6, ni bodaboda gani huyo ambaye atapita pori lote ili kwenda Katesh kwa ajili ya kumpeleka mzazi? Na sana sana mvua ikiwa inanyesha, si unaona kwamba itakuwa ni changamoto sana. Mvua ikiwa inanyesha, bodaboda yupi atakaye jitokeza? Na kuna mama alishawahi kujifungua njiani,
Lakini kijiji si kina zahanati
hakina zahanati kijiji chetu.
Cha Mureru?
Na sasa Mreru na kijiji na ile zahanati ya Mreru ni ya mtu binafsi, sio ya kijiji. Ile ni ya mtu binafsi. Ni hivyo.
Kwa hiyo Kwa hiyo kijiji kabisa hiki cha Mureru kwa ujumla wake
Hakina zahanati kwa kweli.
Majina yangu ni mwenyekiti wa kitongoji cha Gidamwai, kijiji cha Mureru. Jina langu naitwa Jeremia Shingadi. Sisi tumeamua kukarabati hiyo barabara kwa njia ya nguvu ya wananchi na kuomba wananchi hata matrekta, na ili tuweze kukarabati hiyo barabara ambayo iko katika kijiji cha Mureru. Na kijiji chetu kimeanzishwa mwaka 92. Mpaka leo barabara hii ni changamoto kutoka miaka hii yote, na haijawahi kuchongwa, hata ya moram haijawahi kufanyika. Na ni changamoto kila inapofika masika wananchi wanakwama, hata kupata huduma hawapati.
Na labda mlishai kupeleka malalamiko yenu?
Na changamoto ya barabara hii tuliwahi kueleza mbunge, tuliwahi kueleza viongozi wa ngazi mbalimbali, mwenyekiti wa tuliwahi kupeleka taarifa ya barabara hii.
Waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Paulo Mlia, meneja wa TARURA wilaya ya Hanang'. Wilaya ya Hanang' ina mtandao wa jumla kilomita 1050.5. Hali yake kilomita 190.17 ziko kwenye hali nzuri. Kilomita 352.7 hizo zinapitika kwa wastani. Alafu zenye hali mbaya ni kilomita 507.63.
Kuna maeneo kama Mureru pia ni hakupitiki, na baadhi ya wananchi wanasema ni karibu tangu kijiji hicho kilipoanzishwa mwaka 1992.
Nikiri ni kweli kwa sababu sehemu ambayo imepitiwa, maana ile inatokea Katesh, kama kilomita 7 kutoka Katesh ndio hiyo ilishawahi kuchongwa. Kutoka hapa kwenda Mureru kweli haijawahi kuchongwa. Sasa kutokana na ufinyu wa bajeti nadhani tumeshindwa kufikia, ila jitihada zinafanyika, serikali inatambua hilo, tutawafikia. Ni hapa tunasi tu serikali tuongezee bajeti kwa sababu mtandao wa 1050.5 alafu na bajeti ya bilioni 2.3 naona ni kiasi kidogo kulingana na mahitaji. Mahitaji nadhani yako zaidi ya bilioni 30 kwenye ndani ya wilaya. Kwa hiyo kwa bilioni 2, kwa hiyo naiomba tu serikali tuongezee bajeti tuweze kuwafikia wananchi wote.
Hatimaye mwaka 2025 umepita na sasa ni mwaka 2026. Na mwaka huu sisi Azmorain Hotel and Garden hapa mjini Babati mkoani Manyara tunaendelea kukuhakikishia kukupa wewe mteja wetu huduma za malazi, chakula bora, vinywaji mbalimbali, nyama choma pamoja na ukumbi wa sherehe. Karibuni sana. Azmorain Hotel, celebrate life's harmony in style.
Kwa mawasiliano nasi tupigie kupitia nambari ya simu 0628 008 008. Asmorain Hoteli, sherekea maisha ya ubunifu na mitindo. Karibuni sana.